Sasa sisi binadamu, mtu akishakufa ndio tumeshaona kama vile dili. Baadhi ya watu wakaandae na jezi. Jamani, jezi zinavaliwa mpilani, sio kwenye msiba. Leo misiba imekuwa mtu akaandae na jezi, picha yake itengenezwe, wavae ndugu wa marehemu. Eh, si ndivyo tulivyo sasa hivi? Watu wanaimba na wanacheza, subhanallah. Mtu amekufa, mtu amekufa, wengine wanamfungua, wanakuwa wanapita kila mmoja maiti. Uislamu ni haramu jambo hilo. Mtu akishakufa akafiniwe, avikwe sanda, akoshwe, asaliwe, akazikwe, basi halas. Mema yake, heri zake, shari zake ni yeye na Mola wake huko. Na ndio maana tukaambiwa Waislamu tutende mema sana duniani. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, Mungu anawaambia Waislamu waliamini, yasikugafilisheni haya mapambo ya dunia. Mungu anawataja waumini wasikae wamejibweteka tu kughafilika na kukumbuka kifo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wallahi, kaburi ni miongoni mwa mashimo katika mashimo ya motoni kwa watu waliofanya mambo mabaya, na kaburi ni miongoni mwa mabustani ya peponi kwa wale watu waliomcha Mungu duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu tukapate bustani la janna. Na uwezo ukalipata bustani la peponi kama kumwamini Mungu mmoja, kama kumwamini Muhammad kuwa ni mtume, kama kuamini Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Fanya utakavyofanya, huwezi kupata hiyo bustani ya janna ya kaburini. Utaadhibiwa, na watu wasifikiri baada ya kufa hakuna adhabu. Adhabu iko, na hii adhabu hata Biblia imekubali. Ukisoma Luka 16:19, kile kisa cha Lazaro na yule maskini, si kiko wazi kabisa. Kama baadhi ya watu watapinga hao mtume, na Biblia imethibitisha, lakini watu kwa kiburi hawataki. Adhabu ya kaburi ipo, Mtume Muhammad ameieleza vizuri, rehema na amani ziwe juu yake, sallallahu alaihi wasallam, kaieleza kwa uwazi kabisa. Mtu akifa kuna adhabu gani ndani ya kabri? Kuna nyoka, kuna adhabu zote utapata ndani ya kabri.